Niaba ya Wizara ya Kilimo, napenda sana kuchukua nafasi hii kuwakaribisha washiriki wote na kuwashukuru kwa kukubali kushiriki tukio hili muhimu la uzinduzi wa mwongozo wa mfumo wa uchambuzi wa masuala ya usalama wa chakula na lishe nchini, yaani Munchari Framework. Ndugu wataalamu, nafahamu kuwa uwepo wa mwongozo wa mfumo wa Munchari pamoja na mambo mengine unalenga zaidi kuboresha utekelezaji wa kufanya tathmini na uchambuzi shirikishi wa masuala ya usalama wa chakula na lishe, ikizingatiwa kwamba masuala haya ni mtambuka. Aidha, malengo mengine ni kuwezesha kubaini na kutumia fursa mbalimbali za kitaalamu na fedha kutoka kwa wadau mbalimbali hapa nchini, taasisi za kikanda na sehemu zingine za dunia, ikiwa pamoja na kuimarisha uwezo katika eneo hili kulingana na mahitaji. Wengi wetu tunafahamu na kutambua jitihada za serikali na wadau wengine zinazochukuliwa ili kuimarisha eneo hili la uchambuzi wa masuala ya mazingira magumu hususan ya usalama wa chakula na lishe kwa ajili ya jamii ya Watanzania. Mojawapo ya jitihada hizo ni uanzishwaji wa timu shirikishi ya wataalamu ambayo tayari mmeizungumzia ya Munchari, kwa lengo la kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na ushirikishwaji wa sekta zote hususan katika uchambuzi wa masuala haya ya kina, kujumuisha na kuyaelezea. Pamoja na huu mwongozo, tuna changamoto sasa hivi ya kujua kama tulichokizalisha kinatutosha au hakitutoshi. Kututosha kinatutosha, lakini ile njia tunayotathmini utoshelevu wa chakula au kutokuwa na utoshelevu wa chakula umepitwa na wakati. Na huu mwongozo sijajua kama utatusaidia kufika pale, kwa sababu nilipokuwa naangalia hizi tools bado naona ina lump, inachanganya cereals zote kwenye group moja. Na nakumbuka WFP walifanya study mwaka jana wakanipatia zile results. Naona zilitumia hii system. Kwa hiyo imeshindwa kudisaggregate, kutenganisha yale mafungu ya vyakula, kwa sababu inauliza kama umetumia vyakula hivi vya grupu lote vilivyoko pale, mfano cereals, nafaka, kama umekula vyakula vya nafaka kwa ujumla wake. Sasa mle ndani tuna mahindi, tuna mtama, tuna mchele na nafaka zingine kama mnazozifahamu. Sasa unapouliza hilo swali la ujumla jumla, tunashindwa kuelewa huyu mtu amekula mahindi, cereals zake ziko based kwenye mahindi au ziko kwenye mchele au ziko kwenye mtama au ziko kwenye uwele. Sasa hivyo ni vitu ambavyo nimeviona bado vina changamoto hapo, ili tuweze kufahamu kwa uhalisia huyu mtu kitu alichokula ni kitu gani. Kwa hiyo naomba sana maeneo hayo pia yafanyiwe kazi, kwa sababu yana changamoto kubwa mno. Sasa hivi tunapofanya assessment pale Wizara ya Kilimo tunaonesha kwamba hatuzalishi mtama na uwele wa kutosha mpaka sasa hivi, lakini kampuni za bia zimeingia mikataba na wakulima wetu kusupply mtama. Nchi kama South Sudan tunapeleka sana mtama kule, tuna export na sehemu zingine. Sasa kama haututoshelezi, kwa nini tuna export? Kama haututoshelezi, kwa nini hatusikii watu wanalalamika kwamba kuna changamoto ya upatikanaji wa kitu fulani? Kwa hiyo kwa ujumla wake inaonekana vitu tunavyovifanya sasa hivi vimepitwa na wakati. Na nilijaribu kuwa nauliza uliza, wananiambia ile method ilitengenezwa sijui mwaka 90. Sasa kama mwaka 90 na hii ni 2020, 30 years, Kwa nini bado tunaendelea kutumia assessment ile iliyopita?
Serikali pamoja na wadau wa pamoja waliamua kuwa na nguvu moja na ya pamoja kukabiliana na changamoto katika eneo hili. Mchakato wa kwanza kuanzisha timu ya pamoja yenye sifa multisectoral and multidiscipline ulianza mnamo miaka 2007. Hadi kufikia 2010 timu ya Mchali ilianzishwa. Timu ya Mchali huratibiwa na Wizara ya Kilimo, Idara ya Usalama wa Chakula kama secretariat, na ambapo Idara ya Maafa ya Ofisi ya Waziri Mkuu ikiwa ndio mwenyekiti. Muundo wake ni katika ngazi ya kitaifa, mikoa na halmashauri. Ndugu mgeni rasmi, mfumo huu uliboreshwa. Kazi kuu ya timu ni kuratibu, tathmini na uchambuzi shirikishi, kuchambua na kuandaa taarifa ya masuala na mazingira magumu yahusuyo usalama wa chakula na lishe nchini kwa mtazamo mpana wa mfumo wa maisha ya kijamii, yaani livelihood based approach, na mihimili minne ya usalama wa chakula, yaani availability, accessibility, utilization na stability. Kazi ya Mchali hutegemea bajeti inayotengwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo na Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na wadau wengine ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Ndugu mgeni rasmi, kuna manufaa katika kuwa na huyu mfumo. Manufaa ni kupatikana kwa takwimu na taarifa mbalimbali za kina za usalama wa chakula na lishe nchini.
Wengi wetu tunafahamu kwamba swala la ukosefu wa chakula na lishe bado ni tatizo duniani. Mamilioni ya watu hususani kundi la kaya lenye kipato cha chini wapo kwenye hatari kubwa zaidi katika kuhakikisha usalama wa chakula, wako katika hatari zaidi za kupata utapiamlo hasa kunapotokea na matatizo ya lishe. Katika kuhakikisha usalama wa chakula na lishe, tunahitaji ufuatiliaji wa mara kwa mara na kuchukua maamuzi stahiki katika utekelezaji wa majukumu na hali ambayo itakuwa endelevu ya usalama wa chakula na lishe katika nchi yetu. Na katika kufanya uchambuzi huo inasaidia watoa maamuzi mbalimbali kuweza kutekeleza hatua za awali na hatua za muda mrefu ambazo zinawasaidia watu wanapokuwa katika matatizo ya changamoto za ukosefu wa chakula na lishe. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuzingatia haya, Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa, kama unavyoona tuko hapa pamoja na WFP, tumekuwa tukifanya kazi bega kwa bega na timu ya Muchali ili kutekeleza na kuboresha mfumo bora wa taarifa za uhakika wa chakula na lishe. Baadhi ya maeneo ambayo yaliwezekana ni pamoja na mafunzo ya teknolojia mbalimbali. Wapo ambao, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambao ni memba wa Muchali kama walivyokuwa wanajitambulisha, ambao wameisha kuwa certified. Yaani wana uwezo wa kwenda kufanya tathmini za usalama wa chakula hata nje ya nchi, kwa sababu tuna mifumo ambayo ni rasmi ya kutathmini chakula ya ulimwengu ambayo imekubalika. Kwa hiyo mtu ambaye ni memba wa Muchali ambaye ameisha ratibishwa rasmi ana uwezo wa kwenda nchi yoyote ile na kufanya tathmini ya usalama wa chakula na lishe na kutupa taarifa. Na FAO kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania tumekuwa tukishirikiana na nchi nyingine katika kutathmini chakula na kuwawezesha baadhi ya memba wa Muchali kushiriki katika hizo global programs na kusaidia katika masuala mazima ya kutathmini chakula. Mwisho kabisa, napenda kupongeza jitihada za serikali ya Tanzania katika kuboresha maisha ya vijijini katika maendeleo ya kilimo endelevu, na sisi kama wadau FAO pamoja na wadau wengine tunaunga mkono jitihada za kufikia malengo ya kudumu Na kuboresha mifumo ya chakula. Kwa kusema hivyo, napenda kutoa shukurani na tunaomba kazi iendelee, tuendelee kufanya tathmini ya chakula na kutoa.